E bana, siku ya leo Januari 11 kwa mwaka 2018, Diamond Platnumz ameweza kuposti picha video ya mjengo ambayo inasadikika itakuwa ni studio yake mpya WCB pamoja na redio ambao wana plan kuifungua. Stories zimekuwa nyingi sana mitandaoni. Sisi tumemtafuta dalali ambaye ndo kafanya mambo yote mpaka ule mjengo ukapatikana. Brother, mambo vipi?
Eh bana, poa poa.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Hivi hivi, kwa sio kufahamu jina ni nani?
Jina langu kabisa naitwa Scoba, ila jina la kazi, jina la ugali almaarufu kabisa ni Dalali Mwanamke.
Dalali. Kwa nini dalali mwanamke?
Hiyo Dalali Mwanamke amekaa kiprocure zaidi. Yaani hiyo ni brand name ya ili ni kama chambo fulani kwa ajili ya unajua biashara yote unavyoifanya lazima uwe na jina ambalo unahisi litakuvutia sokoni. Kwa hiyo mimi kwa kifupi tu niliangalia ni jina gani ambalo nikija nalo kwenye industry yangu lita attract na nitaweza kupata watu kwa urahisi, na as long as sisi watapeli fanya vitu vimenyooka. Kwa nikaona Dalali Mwanamke, sababu watu wengi mwanamke anaaminika sana.
Okay.
Nikaona Dalali Mwanamke ita make sense. Kwa hiyo nikaipa jina la kampuni yangu hivyo.
Inakuwaje mara kwanza kukutana na mtu ategemea atakutana na mwanamke afu akutana naye kidogo?
Inakuwa ngumu kwa sababu anakuwa na expect this alafu anakuta kitu kingine, lakini akieleweshwa anaona da. So ni bonge la creativity sana mamani. Salute sana.
Anyway, tuzungumzie huu mjengo ambao leo umezua gumzo sana. Huu mjengo kwanza uko maeneo gani?
Nyumba iko Mbezi Beach Rainbow.
Okay.
Chini Shoppers kule.
Na ulivyouona mara kwanza ilikuwaje? Sababu ndio umefanya mpango mzima mpaka akaipata. Au ni yeye aliiona akakutuma au ni wewe, ilikuwaje?
Nyumba za Nasibu zote ni mimi ambaye nyumba zote anazonunua ni mimi ambazo mimi nakuwa nimeziona mimi ndio nampelekea bosi wangu.
Okay.
Umeona, kwa hiyo hata ile niliona mimi, yeye ananiambia tu bwana dada mwanamke Scoba anahitaji kitu fulani kwa ajili ya kitu fulani sasa hivi. Tunataka tuende kitu sababu yeye ana formula zake. Yeye yule ni chizi nyumba.
Okay.
Yani anapenda sana kuelekeza kwenye ardhi. Kwa hiyo na sasa hivi kuna program ya mwaka huu alikuwa na program yake mwenyewe ya kufungua TV na radio ya Wasafi. Kwa hiyo anahitaji nyumba moja ya Kinyamwezi, nyumba moja ya amazing. Akaniambia bwana Scoba, dada mwanamke anahitaji kitu fulani fulani fulani. Nikamwambia fresh, so issue. Location nzuri, kapeana codes. Kwa hiyo mimi nikaingia zangu, sasa mimi na agency zangu kote Tanzania.
Okay.
Nikaingia zangu kwa watu wangu kule, tukafanya research ya nyumba ambayo inafaa, chuma kile pale.
Kakiona kile chuma.
Naam.
Na ulivyomwambia ilikuwaje? Alipokea kwa mara ya kwanza, alielewa au
Kwanza issue ni kwamba alipokuja at the first time alikuwa haji kuangalia nyumba moja. Lazima alikuwa na sample ya nyumba kama 10 hivi.
Okay.
Kwa katika nyumba 10 zile, yeye na kabineti nzima ya WCB Wasafi wakapick moja. Akaona sasa this na location ilivyo na unyamwezi wake ulivyo na this one inatufaa.
Inasemekana itakuwa ni studio ya radio lakini pia studio ya muziki. Wewe unafahamu hivyo au unavyofahamu ni vipi?
Nafahamu hivyo hivyo. Ni TV, ni Wasafi TV na Wasafi Radio. Na Wasafi Radio pamoja na ofisi za department nyingine za kike mwenyewe kama zile za photographs, zile za wasafi.com ama mengine yote yatafanyika mle ndani.
Okay. Na huo mpango mkizungumza naye anataka ukamilike lini?
Tarehe 2 Februari inakuwa launch.
Mwaka huu.
Yeah.
Tarehe 2 Februari mwaka huu.
Yaani hapa sasa tuna siku kama 20 na hivi.
Okay. Na kwa haraka haraka gharama zake ikoje?
Ule mjengo ni B1.
Bilioni 1. Bilioni 1 za Kitanzania.
Yeah, naam.
Na cash alitoa cash.
Ni cash, ametoa cash.
Okay. Kitu kingine ambacho nakifahamu kuhusiana na ile nyumba gani?
Ni nyumba ya vyumba 6.
Nyumba 6.
Vyumba 6 ni kama gorofa.
Okay.
Mansion moja hivi ya kibabe. Ni nyumba mpya kabisa. Aje parking inaweza kaa gari 20.
Parking inaweza kama gari mangapi? 20.
Gari 20 au 23, 25.
Okay.
Kwa nje na ndani. Parking ya eneo zima la nyumba. Ni gari hadi gari 25.
Gari.
Thing ambayo inakuwa ni nzuri kwa mtu ambaye anataka kufanya kitu kama kile, anakuwa na eneo kubwa kidogo. Apata security ni kubwa, mtaa wenyewe ni wa Kinyamwezi kidogo.